Huku janga la njaa likiendelea kukumba maeneo kadhaa ya nchi na kuhangaisha wakaazi wa kaunti mbalimbali. Sasa shirika moja lisilo la serikali limetoa wito kwa serikali kuu kuwajali watoto yatima. Shirika hili ambalo linajulikana kama Helping Hand for Community Development linalenga kupunguza hadhari za wale wanaohangaika, ndiyo sababu likatoa msaada wa chakula kwa watoto yatima katika eneo la Kikopey, kaunti ya Nakuru. Mwenyekiti wa shirika hilo Elijah Ndegwa amesema licha ya kuwa na ukosefu wa chakula kwa wakati huu, watoto mayatima wamepuuzwa sana na kukosa wa kuwajali, huku hali yao ya kimaisha ikiendelea kuwa ngumu zaidi.
Watu ambao wana moyo wa utu, wana moyo wa kusaidia, wajiunge pamoja nasi, tushikane mikono wakati huu mgumu. Watoto wetu wengi sana wanaumia. Wananchi wenzetu, ndugu zetu na dada zetu kutoka Kajiado, Mandera na kwingineko wanaumia.
Kundi hili ambalo ni vuguvugu la vijana pia limewataka washikadau wote kushirikiana tarehe 6 mwezi ujao ili kuwajali wakaazi wa eneo la Kajiado na ambao wameathirika pakubwa sana na baa la njaa na kusababisha maafa ya mifugo, huku wakiomba serikali kuingilia kati.
Ombi langu ni kwa vijana, the youth, muweze kujitokeza kusaidia watu kama hawa, na mwezi ujao tunapanga kwenda upande wa Kajiado.
Viongozi katika makazi hayo ya yatima wametoa shukrani zao baada ya kupokea msaada huo na pia kuwaomba Wasamaria wengine kuchangia katika mpango huo.
Join the hands and help these orphans. Pia tungeshukuru Mungu na tutashukuru Mungu kabisa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.